Naam, hujambo mwanafunzi. Karibu katika kipindi hiki ambapo katika kipindi hiki mwanafunzi tutakuwa tukijifunza kuhusu ngeli ya kuku. Naam, ngeli ya kuku ni ngeli ya nomino ambazo zimeundwa kutokana na vitenzi. Aghalabu vitenzi huongezwa kiambishi kuu ili kuvibadilisha na kuvifanya kuwa nomino katika ngeli ya kuku. Kwa mfano, nichukua neno kama cheza. Cheza ni kitenzi, lakini kuna vile naweza badilisha kitenzi cheza kikawa nomino katika ngeli ya kuku kwa kuongeza kiambishi ku mwanzoni mwa kitenzi chenyewe. Hebu tuongeze kiambishi ku mwanzoni mwa kitenzi cheza. Utapata nini mwanafunzi? Kucheza. Kwa hivyo kucheza sasa ni nomino, si kitenzi tena. Kucheza ni nomino na ni nomino katika ngeli ya kuku. Kwa nini tunasema kucheza ni nomino katika ngeli ya kuku? Sababu ni hii. Ukitunga sentensi umoja utatumia kiambishi ngeli ku. Na je wingi? Wingi utatumia kiambishi ngeli ku. Kwa mfano, kucheza kunafurahisha. Huo ni umoja. Je, wingi itasemaje? Kucheza kunafurahisha. Kwa hivyo unaweza chukua kitenzi chochote kile ukakipachika kiambishi ku. Ukishakipachika kiambishi ku, basi kitenzi hicho hakitaitwa kitenzi tena, kitaitwa nomino kitenzi, ama kitaitwa nomino ambayo inaitwa nomino kitenzi ama kitenzi jina. Kwa sababu sasa umeigeuza kutoka kwenye hali ya kuwa kitenzi na kuifanya iwe jina ama nomino. Angalia, lia, ongeza ku, kulia. Kimbia, ongeza ku, kukimbia. Lala, ongeza ku, kulala. Andika, ongeza kiambishi ku, kuandika. Kwa hivyo, kuandika, kulala, kusoma, kukimbia, kuita, kuoga, kula na kadhalika. Hizo zote tutaziita nomino katika ngeli ya kuku. Na kumbuka kuna hivi viambishi ama kuna hivi vitenzi vya silabi moja kama wa, ongeza ku, utapata nini? Kuwa. La, kula. Fa, kufa. Nywa, kunywa. Kwa hivyo kunywa, kula, kufa na kadhalika, hizo zote tutasema ni nomino katika ngeli ya kuku, na nomino kama hizo tunaziita nomino vitenzi ama vitenzi jina. Na tukaona kwamba viambishi ngeli huwa ni ku katika umoja na wingi kuna. Nikakupa mfano, nataka nikupe mfano mwingine. Kwa mfano naweza sema hivi, kukimbia kwa mwanafunzi kunapendeza. Kukimbia kwa mwanafunzi kunapendeza. Wingi itakuwaje? Kukimbia kwa wanafunzi kunapendeza. Kwa hivyo pale tunatumia ku katika umoja na pia wingi natumia ku. Hiyo ndio ngeli ya kuku. Ni ngeli ya nomino vitenzi ama ni ngeli ya vitenzi jina ama ni ngeli ya nomino ambazo zimeundwa kutokana na vitenzi. Kwa hivyo enda mwanafunzi ufanye utafiti zaidi uweze kujua mifano zaidi ya nomino katika ngeli ya kuku. Asante sana mwanafunzi kwa kuwa nami, tukutane nawe katika kipindi kijacho. Asante mwanafunzi.